Vipi mtazamaji wa The Minute Show, kipindi ambacho unakipata kupitia YouTube channel yako. Siku ya leo bwana, siko peke yangu, niko mimi Mam TZ, lakini pia niko na mgeni wangu ambaye anafahamika kama Centano, bila kusahau niko na co-host anaitwa Molly. Na hiyo yote ili kuhakikisha kwamba unaweza kupata burudani tosha kabisa na unaondoa ile kiu yako yote ya maswali kutoka kwa msanii wetu. Tuko na hitmaker wa song ya Story of My Life. Karibu sana. Mambo?
Si safi kabisa.
Kwa mtu ambaye hakufahamu labda unafanya nini hivyo.
Mimi naitwa Centano na ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Okay?
Yeah.
Jina lako kamili?
Jina langu kamili naitwa Innocent, jina la serikali hilo. Ila jina la ugali Centano.
Centano. Why Centano?
Centano limetokana na jina langu halisi Innocent. So producer wangu ndo alizoea kuniita tu hivyo Centano, Centano, ikajikuta jina limekuwa kubwa kwa mpaka sasa hivi najikuta nalitumia.
Okay, vizuri sana Centano. Okay, limekaa Kiswahili kidogo Centano, Senkumi. Okay, idea ya Story of My Life ilikuja vipi?
Story of My Life kwanza ni kitu ambacho naweza nikasema ni vitu ambavyo mimi nimewahi kupitia vitu kama hivyo, kwamba unakuwa kwenye maisha ya chini alafu una mtu wako anakukubali, anakupigania, yani vitu kama hizo. So nikaona okay, naweza nikaweka hii kitu kwenye wimbo na nikapata kitu. So ilikuwa hivyo.
Ni kweli ulipitia kupaka rangi nini au umeweka tu ile kama kunogesha video yako?
Mimi sijai kupaka rangi na sijui kabisa kupaka rangi. Though ni vitu ambavyo huwa napenda. Yani, lakini sijui hasa kupaka rangi. Nimeweka tu kama story ambayo watu waone, kwa sababu maisha niliyopitia pengine yalikuwa chini kuliko hata yale yani. Lakini ile nimeweka tu kwa ajili ya kunogesha video. Yeah.
Video yako ilikost kiasi gani na ulifanya kwa director gani?
Video nimefanya na director Kironzo, na siwezi kuzungumzia cost hasa kwa sababu unaona video tumeifanya kama ni local video, yani tumechukua mazingira ambayo ni ya kawaida. Kwa vitu vingi ambavyo vimecost labda ni malipo ya director mwenyewe, labda kuna baadhi ya nguo ambazo tumenunua ni za kawaida sana. Though kuna wakati unajua unanunua nguo ya 12,000, unanunua nguo kwa shilingi labda 22,000, unazunguka upande wa pili unakuta inauzwa 5,000, unajua vitu kaa hizo. Kwa gharama halisi sina kumbukumbu nzuri, but sio nyingi, sio pesa nyingi kiukweli. Though yeah, nashukuru tu Mungu kwamba imekuwa ni quality na imekubalika. Yeah.
Centano, tumekuuliza production yako ya nyimbo mpaka video imecost how much. Sidhani kama kuna hela inaitwa sio kubwa sana au sio ndogo sana. Tupe ni how much? How much ili tuweze kujua, kwa sababu your video it's very amazing.
In fact nashindwa kuzungumza fixed kwa sababu nashindwa kusema fixed amount kwa sababu moja kwamba kuna gharama ambazo zilitolewa na zikaandikwa na zingine hazikuandikwa na ambazo hizo ndo nyingi zaidi. Kwa hiyo nashindwa kusema fixed amount, ndo maana nasema kwamba ni ngumu kusema kiasi gani.
So you want to tell me it's a lot. Ni hela kubwa kidogo.
Kikawaida ni kwamba hakuna hela ndogo. I just respect money, kwa hiyo pesa waga haiwi ndogo, isipokuwa labda kwa mtu ambaye anamiliki bilioni huwezi kumwambia eti 10,000 ni hela nyingi, but to me pesa nyingi ni nyingi tu.
Yeah. Anyway, turudi kwenye music. Unafanya music na ujio wako kwenye music industry. Tunataka tujue umekuja kama solo artist au kuna management ambayo itakuwa inakuhudumia na kukuongoza kwenye your music?
In fact kwangu mimi nafanya kama mimi, lakini pia nina company ya watu ambao wapo kama washauri, wapo kama wasimamizi, wapo kama watu ambao wanani company. Unajua kwenye hivi vitu sasa hivi huwezi kufanya wewe kama wewe tu, itakuwa ni kudanganyana. Though siwezi kuzungumza kwamba management, mimi sina management. Sina management kwa sasa, kwa nafanya tu na watu ambao tumekaa chini tukakubaliana, bwana, hebu jaribuni kufanya hiki. Kwa kila ninachokifanya wanakuwa pia wanashauri au either wanaelekeza hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, kwa sababu mimi kazi yangu mimi kubwa ni kuandika tu nyimbo, kuhakikisha zinakuwa nzuri, kuhakikisha nasimamia tu upande wangu wa muziki unakuwa vizuri, then mambo ya kwa mfano kusambaza nyimbo, kwa mfano sijui tafuta channels hapa umeingia pale, hivyo ni vitu ambavyo vinafanywa pia na watu wengine. But
Ila unatamani kuwa na management?
Hakuna mtu asiyetamani kuwa na management. Yeah, in fact mimi najua hivyo, hakuna mtu asiyetamani kuwa na management, lakini not in such kwamba watu wengi wanafikiria management ni mtu kuwa na pesa au kampuni kuwa na nini, lakini kwangu mimi ni different story. Mimi natamani nipate mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia kitu, hata kama hana mia, lakini ana uwezo wa kusimamia kitu. That's a management kwangu mimi. Yeah.
Wewe na Chemical mmekuwa mko karibu sana, nikizungumzia tangia naanza kukufahamu mimi kama mimi nimeweza kuona ukiwa uko karibu sana na Chemical, labda unaposti show zake, unaposti cover zake, labda akiwa anaenda sehemu kufanya interview, na kuna baadhi ya interview pia nimeona baadhi ya media mlikuwa mkienda pamoja. Ukaribu wako wewe na Chemical uko vipi?
In fact naweza kusema si kama tuna mahusiano mtu na dada yake, kitu kama hiko. So ni mtu wangu wa karibu, na in fact kama watu wengi wanafuatilia mimi natoka wapi, watu wengi watakuwa wamenifahamu kupitia I'm Sorry Mama ambayo ilifanya poa, na naweza nikasema ni hit song ya kwanza ya Chemical ambayo mpaka sasa hivi bado nafikiri haijapata upinzani kisawa sawa. Kwa naweza kusema watu walianza kunifahamu kupitia hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yani amenikaribisha sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Naweza kusema yeah.
Na niliona video yenu ya mwisho wewe na Chemical mmefanya Kilwa. Ilikuweje mkafanya Kilwa? Labda kwa nini mjafikiria kitu kingine? Why Kilwa? Nikaona na video kabisa mmeenda Kilwa, mmeonyesha uhalisia wa maisha ya Kilwa yako vipi. Ilikuwaje ile video au ile project ilikuwaje mkatengeneza Kilwa? Kwa nini isiwe Zanzibar? Kwa nini isiwe Mbudia au Kigamboni? Why Kilwa?
Unajua kwanza kwenye kusema kwa nini sio kitu kingine, kwangu mimi naweza nikasema kwanza Kilwa yenyewe ni kitu kingine tayari. Unajua Kilwa yenyewe ni kitu kingine, ni kitu ambacho hakikuwepo, ni kitu ambacho nafikiri wasanii wengi wa Bongo Flava wanaweza kuwa hata hawakifikiri kabisa ni, lakini sisi at least tumekifanya, tumekifikisha pale kilipofika, na imani kuna watu wengine. Kilwa ina mambo mengi kwanza ujue, yaani sisi tuliozungumzia huenda hatujafika hata moja kati ya 10. Si tumezungumzia tu upande wa makumbusho na vitu kama hivyo, labda na hali ya mazingira yenyewe ya Kilwa, lakini Kilwa ina watu, Kilwa ina miundo mbinu. Kwa si tumezungumzia machache tuliyoweza kuzungumza, lakini pia kuna kama hivyo Mbudi au vitu gani, nafikiri ni vitu ambavyo bado vinakuja. Yaani kuna mambo mengi tu, nafikiri siwezi kuzungumza sana upande huo, lakini niseme tu ile project kwangu mimi naweza nikasema ni kitu kikubwa sana, na najivunia kwamba nimeparticipate kwenye kuiongelea Kilwa. Yeah.
Kuna mkono wote wa serikali ulitumika labda kwa ajili ya kuzungumzia ile Kilwa, au ni nyinyi wenyewe tu mliamua?
Ile ni kitu yetu sisi wenyewe tu ambao tulikaa chini tukafikiria, na in fact naweza kusema kuna mtu ambaye pia alijitolea kwamba bwana, mimi nitasimamia kila kitu endapo mtapata idea inayoendana na hiki, kwa sababu unajua sisi kama wasanii wa Bongo Flava tumefocus kwenye kufanya muziki ambao vijana wanapenda na ambao ni wengi tunafikiria, lakini kiukweli ni kwamba kuna watu wa rika fulani ambao tunawakosa, ambao wao wana muziki wao, wana mambo yao. Unajua kila muziki una rika lake, unajua. Kwenye muziki wa Kilwa inawezekana hatupati vijana wengi, na hata ukiangalia statistics zake unaweza kukuta kwamba inatazamwa labda na watu wa age ya 36 kwenda juu, wengi walio wengi ni hapo, watu ambao labda ni wasomi ambao hata hizo YouTube yani hawana time nazo sana, lakini naweza kusema kwamba ina feedback kubwa kuliko nyimbo zingine zote, yani nyingine zote, kwamba unajua uzuri wa feedback sio zile comment au views. Kwangu mimi ni ile tu pongezi za dhati kutoka kwa mtu ambaye anahisi hey, hadi huyu anafikiria kama unafanya kitu kama hiki, unajua zile. Kwa naweza kusema kwamba Kilwa imekuwa ni kitu kikubwa sana, kwa yani tofauti sana na muziki mingine yote hii ambayo tunaifanya ya rika letu haswa.
Centano, kama ulivyojibu kwamba wewe ni solo artist, huna management yoyote, ukasema pia una watu ambao wanakusupport, si ndivyo? Kwa hiyo nataka kuniambia nyimbo ya Story of My Life pia imeandikwa na supporters wako na wewe pamoja upo, au umeiandika mwenyewe?
Napomaanisha supporters, they support me in case ya kusambaza mashauri na nini, lakini kwenye uandishi mara nyingi naandika mimi mwenyewe. Nyimbo nyingi naandika mimi mwenyewe. Labda unajua mimi sizuii mawazo ya mtu yoyote kwenye muziki wangu, kwa sababu ninachoamini mimi kwenye kazi ya sanaa huwa haitimii. Yaani ile wimbo ule hata leo hii ukiniambia kwamba sasa hebu tufanye Story of My Life nyingine tofauti na hii, inawezekana pia, kwa sababu kazi ya sanaa huwa haikamiliki. Kwa wimbo nimeandika mwenyewe,
And do you think itafika kwenye level ambayo unayotaka? Maana sasa hivi music kwa kweli industry iko very fast na kila mtu ana bring something new. Unadhani hiyo Story of My Life itakutoa hapo ulipo kufika level za kina wasanii wakubwa kama Diamond hivi na Alikiba?
Mimi binafsi huwa sifikirii kufika level ya Diamond au Alikiba ndipo niseme nimefika. In fact, kuna vitu ambavyo unajua kila mwanadamu amejaliwa yeye kama yeye. Kuna sehemu ambapo Mungu anakuwa anakusudia kukufikisha yeye kama yeye. I'm not yani sifanyi fighting hii kwa ajili ya nafsi yangu au kushindana na mtu, cha kwanza. Na kusema kwamba itanifikisha wapi, mimi naweza kusema imepita sehemu ambapo mimi nilikuwa napafikiria. Unajua, mtu unakwenda kulingana na, au wanasema mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu investment wanayoifanya wao na investment ambayo nimefanya mimi, naweza kusema mimi nimeenda mileage mbali sana kuliko wao, kutokana na kwamba mi sija invest kihivo. Unajua wengine unakuta mtu ana invest milioni 100, 200, alafu leo hii ukiniambia unanilinganisha na mtu huyo, hiyo means kwamba mimi nimeenda mileage tayari, unajua. So binafsi nasema nimefika yani mbali kuliko hata nilipotegemea. Yeah.
So tuachie mafans.
In fact sio swala la kuachia mafans, I'm working on it na nafikiri kwamba haijatosha. Bado naendelea kusukuma na Mungu mwenyewe atakapoamua kufanya, bwana nenda, nitaenda tu. Kwa mi sitamani kuwa mtu yeyote cha kwanza, na kusema kwamba natamani kufanya na mtu fulani, hii huwa ni ile tu kutafuta exposure na vitu gani, ni kitu ambacho mimi sija focus nacho sana, lakini kuna wasanii ambao naweza nikafanya nao kwa makubaliano kwamba hata wao pia wana support kazi zangu. Bas, yani hicho ndo kitu cha kwanza, kwamba unafanya kazi na mtu ambaye ye mwenyewe kwanza amekubali kwamba da, mdogo wetu anahangaika au anafanya nini, hebu tujaribu kumsukuma. Sio tu kwamba nifanye. Unajua kuna mtu ile anafanya na msanii, unamlipa, unafanya nini, lakini hata kupost cover yako hawezi. Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi waga yani siwezi nikafikiria, hata uniambie nifanye na nani, siwezi kufanya kazi na msanii wa namna hiyo. Napenda nifanye na msanii hata kama ni wa kawaida, lakini aonyeshe kwamba nimependa nilichokifanya na huyu mtu. Basi.
Okay. Baada ya Story of My Life tutarajie nini kutoka kwa Centano?
In fact, Story of My Life naweza nikasema ni kama tu, yani ni mwendelezo wa Centano, kwa sababu mimi sijaanza niseme. Yani ndo niko safarini tayari. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Tarajie kwamba kama ninaendelea kuishi basi nitaendelea kufanya kazi. As long as I'm living nitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo watu wategemee muda na saa yoyote, kwa sababu yani investment ndio kitu ambacho kinatukosi, lakini muda wowote ambapo nasema nimepata kitu fulani, ngoja niendelee kuwekeza, nitawekeza tu hata kama ni kesho. Yeah, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kesho, kesho kutwa nitafanya kazi nyingine, no, lakini muda wowote, saa yoyote, chochote kinaweza kutokea.
One ni The Minute Show na mimi hapa presenter wako ni Lady Molly. Sio mbaya ukaniita Lady Mo au ukaniita Vibe wa Cardi B. Na leo kwenye The Minute Show tuko na Centano, mkaka ambaye amekuja kwenye music industry, ana vibe fulani hivi la kitofauti. Kaja na nyimbo yake mpya, video kali sana, inaitwa Story of My Life. Kwa hiyo tutegemee mengi kwa mafans. Segment yangu mimi amemaliza mamu, sasa naingia mimi Lady Mo, inaitwa What. Nataka nijue Centano what zake mpaka amefika hapo. Unajua kufika level mpaka unasapotiwa, unarushwa kwenye media tofauti, lazima kutakuwa kuna challenge au difficulty ambazo umepitia mpaka ukafika hapo ulipofika. Na leo kwenye The What tunamkamata Centano. Wait and check out. Mambo mzima?
Safi. I'm good.
I love your outfit. You look amazing.
Thank you.
Yeah, hapa segment yangu inaitwa The What, na kwenye The What nataka nijue zile challenge au difficulty ambazo wewe zimekufanya uwe Centano. Sitauliza maswali ambayo yako straight, naendaga kidogo mikunjo mikunjo, maana wengi unamuuliza kwa nini umefika hapa, oh nilipata connection, oh sijui my uncle ako there and there, ila mimi nataka nijue first of all, mpaka wewe umeweza kufanya featuring na Chemical, the lady ambayo yuko vizuri kwenye rap music, ilikuwaje? Yani sitaki mambo ya connection or what, nataka ilikuwaje mpaka kukutana na Chemical ukamkalisha chini akakuelewa wewe as upcoming na akakuruhusu akufeature kwenye nyimbo yake?
First of all, God's plan are the best. Unajua Mungu kwanza, alafu vitu vingine huwa vinafuata. Sababu mi kupata connection na Chemical ilikuwa ni kwamba mi na Chemical tulikuwa kwenye Management moja, Kazi Kwanza that time. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kuweza kufanya naye, na hiyo ilitokea baada ya kuwa alikuwa na wimbo tayari ambao umeshakamilika, lakini wimbo hauna chorus. Kwa hiyo mimi nikatumia, akaambiwa Centano, hebu andika chorus kali alafu tutamtafuta msanii mwingine aje kuimba. Sio. Kwa hiyo mimi nikachora chorus yangu nikaingiza na demo. Baada ya kuingiza demo ilivyorudishwa, akaona chorus mbona kali tu. Alivyoitwa huyo msanii mwenyewe ambaye siwezi kumtaja in fact, akasikiliza chorus akasema no, hii chorus ni kali sana, alafu mimi siwezi kufanya kwenye uwezo huu. Huyu aliyefanya chorus hii, hebu mpeni brace zake, mwacheni, iacheni ngoma iende na itafika mbali sana. So that's how it happened.
Kwa unataka kuniambia chorus yako ndio ilimshinda huyo mwanamuziki mwingine na ukapewa chance ya wewe kufanya featuring na Chemical?
In fact sio kama tu ilimshinda, niseme tu kwamba yeye mwenyewe alihisi kama nina kitu. Kwa hiyo akaamua no, kwa nini nifanye mimi wakati huyu tayari ameweza kuitendea haki? Kwa sababu unajua wimbo ili uhit, cha kwanza unahitaji niseme chorus kali. Na chorus yote ikishakuwa kali na exposure unayo, kwenda mjini ni issue ndogo sana. So that's how it happened.
Sasa mbona Centano, mimi nimesikia kwamba wewe paka kuficha kwenye nyimbo ya Chemical kulikuwa kuna scandal kwamba you guys mna date. Kuna ukweli wowote?
Haijawahi kutokea.
You sure?
Yeah.
Una uhakika kabisa?
Ndo mimi hapa naongea.
Okay, umejitahidi kweli kujibu the first words, ila the second one sidhani kama utaweza. Nasikia kwamba wewe unaandikiwa nyimbo. Yaani una kipaji cha kuandika nyimbo zako mwenyewe, unaandikiwa nyimbo. Je, kuna ukweli?
Kwanza kabisa swala la maandishi sio kipaji, ni kujituma tu wewe mwenyewe. So hicho ni kitu ambacho naweza nikasema sijajaliwa kabisa, yani kwamba unajua kutokuandika pia ni majaliwa. Hicho kitu sijajaliwa. Kwa nilichojaliwa mimi ni kuweza kuandika nyimbo zangu mwenyewe. Kwa naandika mwenyewe.
And that's it. Today nilikuwa na two words tu kwa Centano, kwa nini alifichiwa kwenye ile nyimbo ya Chemical na kwa nini yeye hapo kuna skini unasikia kwamba ana date au anaandikiwa nyimbo, lakini kajitahidi kunikwepa. Sio mbaya, nitamkamata siku nyingine au next interview nitamkamata. Ni mimi Lady Mo, niko na beautiful woman Mamu na niko na the best of story of my life anaitwa Centano. So yeah, that was it kwenye The Minute Show. Kabla ya kufunga The Minute Show, nataka Centano here amejisifia sana kwamba hawezi kufananishwa na mwanamuziki yote aliye juu, hataki kuwa na management, leo yuko solo. Nataka tuimbie that story of my life, tujue kweli akiwa studio na live kweli zinakuwa ni the same vibes au akiwa live anazingua. So Centano, take your stage.
Moyo umeumbwa kutamani vizuri visoka soro, kwangu umependa kitu gani? Ugali kutwa mandondo, oh. Kuna muda naikosa furaha, shoga zako na maisha kileo, kushindania mabwana na ustaa, usidanganywe na maisha video. Kuna muda naikosa furaha, shoga zako mama, kushindania mabwana na ustaa, usichanganywe haya. Mikupata sina uhakika, ila na mapenzi asokwisha. Follow me siyo Insta, na sina Facebook wala Twitter. Yeah, that's the story of my life. The Minute Show hewani.
Wow, ningekuwa na management ningemhire. Oh, the voice is amazing. Yeah. Usisahau kusubscribe on our YouTube channel, The Minute Show. Put your comment, put your like. Please, pale unapoput like na unapoput comment, usisahau kusubscribe ili tuweze kuwa na a lot of subscribers, tuzidi kukuletea wewe news, scandals na zile entertainment zote ambazo utazifurahia. On mic ni Lady Molly, sio mbaya ukaniita Vibe wa Cardi B. Check you on the next show. Ciao.